Watu wa Wajir mnanisikia? Mimi nataka niwaambie mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza, mimi nataka niwaambie jambo nimefanya hapa leo. Pale nyuma, vijana, watoto wa Northern Kenya waliulizwa maswali mengi, wakafanyiwa vetting, wakafanyiwa kama wao sio wa Kenya ya kawaida. Na ndio leo, nyinyi mnanielewa?
Haya, excuse me.
Na ndio leo nimesema kama kuna maswali itaulizwa, wale ile maswali inaulizwa iulizwe watoto wote wa Kenya. Sio ya kwamba watoto wa Northern Kenya waulizwe maswali na wale wengine hawaulizwi maswali. Na ndio nimesema ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60, leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe, ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile Wakenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo. Ndio tuweke sehemu ya Northern Kenya iwe equal to the rest of the Republic of Kenya. Watu wa Wajir tunakubaliana? Jambo la pili, kwa sababu mimi nataka niwaambie lazima tuweke usawa. Jambo la pili ni maneno ya stima katika Northern Kenya. Maneno ya stima katika Northern Kenya ni changamoto kubwa sana. Hapa Wajir, sikizeni watu wa Wajir. Hapa Wajir mnapata 2 megawatts peke yake ya electricity. Tunaelewana? Mimi nataka mnisikize kwa makini. Mnanielewa? Munisikize kwa makini. Sikizeni. Serikali ya Kenya hiyo mimi naongoza. Sasa tumewapatia shilingi bilioni 6 na laki 9, 6.9 billion ya mambo ya stima ya kaunti hii ya Wajir. Na nataka msikize vizuri. Sawa sawa. Hapa saa hizi mnatumia generator na hiyo generator haifanyi kazi. Ni kweli ama si kweli? Mimi sasa nataka niwaeleze. Sawa sawa. Nimeenda nimetafuta pesa na tumepata shilingi 2.6 billion. Sasa hapa Wajir town hapa tutaweka solarization na kuweka hybrid. Ile mambo ambayo inaendelea pale ya diesel, tutahakikisha ya kwamba hiyo 2.6 billion sasa mtaweza kupata umeme ya kutosha, na tumehakikisha tunatoa from 2 megawatts mpaka 8 megawatts, ndio watu wa Wajir wapate stima ya kutosha. Nimeongea na hawa viongozi wenu na tumekubaliana, na watakuja tarehe 18 tuweke sahihi, ndio hiyo mpango iweze kusonga mbele. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, mimi naelewa ya kwamba hapa haijafika national grid. Hii Wajir haijafikiwa na national grid. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Wajir, kwa sababu national grid haijafika hapa, tuko na mpango ya pili ambayo tumewapatia bilioni 2 ingine, ile ya off grid. Tutaweka stima katika county headquarters zote, na tumeweka pesa shilingi bilioni 2 kuhakikisha ya kwamba every sub county and every other area that is required tutawawekea stima ya solar, tutawawekea stima ya hybridization, ndio tuhakikisha kwamba stima inapatikana Wajir vile stima inapatikana katika sehemu zingine. Mnanielewa? Jambo la tatu, vile vile tumesema ya kwamba tuko na boreholes nyingi sana katika Wajir County, na hizo boreholes nyingi hazina mambo vile ya kupiga maji itoke chini, na ndio sababu hiyo tumewaongezea pesa ingine ya solarization ya boreholes zile zimechimbwa katika Wajir hii, zingine zimechimbwa na county government, zingine zimechimbwa na national government. So tumeweka pesa ya stima ya kuhakikisha ya kwamba sehemu hiyo yote tunaweka stima ya kutosha. Mnanielewa watu wa Wajir? Ya tatu, ya nne, kwa mambo ya stima, leo nimeanzisha mpango hapa ya last mile connectivity. Hiyo last mile connectivity tumeweka pesa 3.5, 3.6 billion ya kuunganisha wananchi na homesteads 20,000 mpya katika Wajir County. That program is going to be run by Kenya Power And it is going to be run by REREC. Na hiyo mpango tumeanza leo hapa Wajir. Wajir tunaelewana jameni? Wajir tunaelewana? Jambo la tatu ambalo lazima nifanye, niliwaambia I must do three things so that we can eliminate ile marginalization ambayo imeendelea Northern Kenya. Nimesema I will do three things. Ya kwanza ni kuondoa mambo ya vetting. Ya pili ni kuunganisha mambo ya stima. Ya tatu ni kupanga mambo ya barabara. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Sikizeni watu wa Wajir, nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa? Sawa sawa? Munisikize kwa makini. Hii Wajir mara nyingi kutoka hapa kwenda Nairobi ni balaa kubwa sana. Barabara hiyo kwenda huko ilimekuwa na matatizo makubwa. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni sasa kwa masikio yenu. Sawa? Serikali ya Kenya tumeungana na African Development Bank, tumeungana na World Bank, tumeungana na Arab Bank na tumeunganisha barabara. Na mimi nataka niwatangazie barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera kilomita 750. Tumeweka pesa bilioni 100 kujenga hiyo barabara, na mimi nataka munisikize kwa makini. Barabara tayari tuko na pesa na contractor ya kutoka Isiolo mpaka Kulamawe. Tuko na contractor na pesa kutoka Kulamawe mpaka Modogashe. Tuko na kutoka Modogashe kuja Samatar, ilikuwa under annuity program. Hiyo annuity last week nimecancel maneno ya annuity. Sasa nimesema tutajenga kwa sababu hiyo annuity tumengojea miaka 5 na hakuna kazi inaendelea. Kutoka Samatar, mnanielewa? Kutoka Samatar mpaka hapa Wajir tuko na pesa na tuko na contractor, hiyo kazi inaanza. Kutoka hapa Wajir kwenda mpaka Tarbaj tuko na pesa na tuko na contractor, hiyo kazi itaendelea. Kutoka Tarbaj mpaka ifike Kotulo, hiyo barabara vile vile tuko na pesa na tuko na contractor, kazi itafanyika. Kutoka pale Kotulo mpaka hiyo town inaitwa Kobo, hiyo Kobo pia tumeweka pesa na tuko na contractor, barabara itajengwa. Na kutoka Kobo mpaka ifike Elwak, hiyo barabara vile vile we have the money and we have the contractor, we are going to construct that road. Na kutoka pale Elwak mpaka ifike Gari, pia hapo tumeweka pesa na tuko na contractor. Na kutoka Gari mpaka Rhamu, hiyo pia tuko na pesa na tuko na contractor. Kutoka Rhamu mpaka Mandera ndio bado iko maneno kidogo, lakini mimi nitatengeneza this week. Ilikuwa under annuity, nitabadilisha tuweke pesa ya Kenya, ndio barabara itoke Mandera ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi. Watu wa Northern Kenya wakae kama Wakenya wengine. Nyinyi watu wa Northern Kenya tunaelewana wangwana? Mnanisikia ama hamjanisikia? Tuko pamoja? And that is my commitment, because I want to eliminate the marginalization and the discrimination that certain parts of Kenya have been subjected to for a very long time. We want to say this country belongs to all of us, and we must develop our nation equally and make sure that we unlock the possibilities and the opportunities that exist in every part of the Republic of Kenya. Watu wa Wajir, mnakubali twende hiyo barabara ama nyinyi mko na mpango gani? Tunaenda barabara hiyo ama mnataka kukaa kwa marginalization miaka yote? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi vile vile nataka niwaeleze watu wa hapa Wajir. Najua mmekuwa mkisumbuka hapo kwa sababu ya airport yenu lazima ipitie kwa kambi ya jeshi. Tumekubaliana na viongozi wenu ya kwamba tutatengeneza apron nyingine na tutatengeneza exit ingine ambayo ni ya civilians. Ndio mkitaka kwenda Nairobi msipitie mambo ya kambi ya jeshi, ndio tuondoe matatizo ambayo wananchi wanapata wakipitia pale kwa mambo ya jeshi. Tumekubaliana? Tumekubaliana?
Vile vile mimi hapa leo nimeanzisha ile mpango ya restocking. Nataka munisikize. Tumeamua kama serikali ya kwamba wale wafugaji ambao walipoteza mali yao kwa sababu ya kiangazi ama kwa sababu ya banditry, hawa wafugaji lazima tuwasaidie na restocking. Na leo tumeanzisha hapa Wajir ile mpango ambayo tutapatia familia 10,000 wakiwemo familia wa hapa Wajir mifugo 53,000 heads of livestock. Tutawapatia familia hizo ndio waanzishe maisha yao, ndio tuweze kwenda mbele kama Wakenya. Mimi vile vile nimeanzisha hapa na nataka nishukuru county government ya Wajir. Tumekubaliana na wao ya kwamba hawa wafugaji kwa muda mrefu ufugaji umewachwa nyuma. Tunaweka pesa kwa mambo ya mahindi, tunaweka pesa ya serikali kwa mambo ya kahawa, tunaweka pesa ya serikali kwa mambo ya chai, tunaweka pesa ya serikali kwa maneno ya miwa, lakini mara nyingi hatuweki pesa ya serikali ya kutosha kwa mambo ya ufugaji. Na ndio sababu hiyo nimesema for the first time we are going to put enough resources in matters to do with livestock so that we can unlock the potential that exists in our livestock sector, and we can also put money in the pockets of pastoralists of the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Sababu hiyo sisi tutawasaidia kuchanja ng'ombe zenu, ng'ombe 20,000, milioni 22 na mbuzi milioni 55, tuhakikishe ya kwamba every part of our pastoralist community ng'ombe zao tumeondoa magonjwa, ndio tuweze kuhakikisha kwamba kila Mkenya, hasa wafugaji, pia wanapata haki yao kama wananchi wa taifa la Kenya na msaada kutoka serikali ya taifa letu la Kenya. Wajir hoye! Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi nataka niwaeleze vile vile hapa leo nimekuja kuanzisha mpango ambayo tuko nayo ya mambo ya affordable housing. Affordable housing, nyumba 200 ya kwanza imeanza hapa. Tunajenga nyumba zingine kule Tarbaj. Tunajenga nyumba zingine hapa Swain. Tunajenga nyumba zingine Eldas. Na tumekubaliana ya kwamba hiyo program pamoja na program ya markets ambazo tumetangaza soko 7 mpya hapa Wajir County, na nimekubaliana na huyu gavana wenu ya kwamba hapa soko Mjinga ambaye ni soko ya zamani tunaweka pale milioni 350, tunatangaza kandarasi next week tujenge soko modern market hapa soko Mjinga, ndio watu wa hapa waweze kufanya biashara mahali iko heshima. Kina mama hoye, si ndio wafanya biashara huko? Muko tayari ama hamko tayari? Muko tayari ama hamko tayari? Ya ine, mimi nataka niwaambie watu wa Wajir, sawa sawa, mambo ya kuunganisha Kenya. Mimi nimesema Kenya hii haiwezi kuendeshwa kwa mambo ya ukabila ama mambo ya kugawanya Wakenya ama maneno ya chuki. Mimi nawauliza ndugu watu wa hapa Wajir, si mimi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote hapo kwa broad base. Nyinyi mko hapo ama mko nje? Hapo kwa broad base mko hapo ndani? Niunganishe Kenya, nilete Wakenya wote pamoja, ndio tusukume maendeleo pamoja. Hebu nione wala wanasema tuungane. Mnasema tuungane? Mnasema tuungane? Na mimi nataka niwahakikishie, shida kubwa ya Kenya hii ni shida ya uongozi. Wale viongozi ambao wamekuwa pale mbeleni, badala ya kutekeleza yale ambayo yatabadilisha Kenya hii, viongozi wengi wanatazama ni nini watapata wao wenyewe na familia zao, ni nini watapata wao na jamii zao, ni nini watafanya ili waweze kuchaguliwa tena. Mimi nataka niwaambie jameni, mimi hapa William Ruto, mimi nataka niwaeleze ya kwamba azma yangu, lazima Kenya hii ambayo hatima yake imechelewa, lazima tufanye bidii tuhakikishe ya kwamba we transform our nation. And I want to commit to you that Kenya is going to change, kwa sababu hakuna haja ya kila kiongozi Badala ya kuamua vile Kenya itabadilika, kiongozi anaangalia maslahi yake na watoto wake na familia yake. Mwingine anaangalia mambo ya jamii yake na kabila yake. Mwingine anataka kuchaguliwa tena. Hakuna haja ya kuchaguliwa tena kama hujafanya kazi yoyote. Ni kweli ama si kweli? Kama mtu hajafanya kazi, iko haja ya kuchaguliwa? Watembee waende nyumbani ama namna gani jameni? So mimi nataka niwahakikishie watu wa Wajir tunaelewana. Affordable housing iko hapa, tutapanga ajira hawa vijana. Mimi nataka niwaambie vile vile mambo ya social health insurance. Nataka niwaulize watu wa Wajir, gavana wenu amefanya sehemu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana. As chairman of the Council of Governors, I must commend your chairman, I must commend your governor. He has done a wonderful job to make sure that we harmonize the relationship between the county government and the national government on the delivery of health, which is a very important component of the manifesto of the administration that I run and that is important for the people of the Republic of Kenya. Nyinyi wananchi wa hapa Wajir, msimame imara, mujisajili kwenye SHA ndio tuweze kupanga mambo yenu ya matibabu, ndio tuweze kuondoa ile shida wananchi wamekuwa nayo ya kwamba watu wengi wanauza mali yao, wanauza mifugo yao, wanauza mambo ya, ili waweze kulipa gharama ya hospitali. Tumesema kama wewe hauna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Kama uko na uwezo wa kulipa, utalipa kulingana na uwezo yako, lakini hakuna Mkenya tena atakataliwa ama atanyimwa nafasi ya kutibiwa kwa sababu ya mambo ya kukosa pesa. We are going to make sure that our health infrastructure supports those who have jobs and those who don't, supports those who can afford and those who cannot afford. All of them are equal before the law, and it is our responsibility to carry an health infrastructure that leaves no Kenyan behind. Watu wa Wajir tumekubaliana jameni? Wajir tumekubaliana? Tuko pamoja ama eh? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee. Kwa hivyo watu wa Wajir, mimi niko area na siondoki leo, mimi nitalala hapa ndio tuongee baadaye, si ndio? Tunaelewana? Muko na maneno ya kuongea baadaye? Maneno gani tena eh? Wajir hoye! Wajir hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaambie, mimi niko tayari kufanya kazi na hawa viongozi wenu wote, kutokea governor, senator, wabunge wenu, mama county, MCAs. Sisi wote ni timu moja, timu ya kuwafanyia kazi, kwa sababu maneno ya uchaguzi ni 2027, hapa katikati ni kazi kwenu. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mama wa county hapa, huyu mrembo wenu mama wa county aliniuliza ya kwamba wamama wa Wajir wanataka cooperative yao na wanataka niwapatie pesa ya kuanzisha cooperative. Nyinyi wamama wa Wajir, mimi nataka niwaulize, mlituma huyu mama county? Mlimwambia anataka mupange mambo ya cooperative. Sasa huyu mama county tayari nimemwekea pesa milioni 10 ya kuanzisha hiyo mpango ya cooperative ya wamama wa Wajir. Na kama mtahitaji usaidizi mwingine, mimi niko tayari kutoa usaidizi mwingine. Nyinyi mjipange, alafu tutajua vile tutasonga pamoja na nyinyi. Wajir, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niseme asante sana. Hapa niko na muungwana mmoja.